Mwenzako mwambie nimeshika kamba, ninakuvuta rafiki yangu, toka shimoni hiyo shida haribifu. Mwambie toka mahali ulipo, mwambie nakupandisha viwango, mwambie nakupandisha viwango katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen, sema amen, sema tena amen. Haleluya, glory. Sema amen. Tukae kidogo, tukae kidogo, sema amen. Haleluya. Ninapenda sana habari hii kwa sababu Ebed-Meleki kwenye Bible si mtu maarufu sana, wana theology wanaelewa, ila inaonekana alikuwa ni mtu Mwafrika na alimtumainia Bwana katikati ya watu ambao walizarau sheria ya Bwana. Yeye peke yake alisimama na watu akasema, pamoja na kwamba hawa nilionao hawamheshimu Bwana, mimi peke yangu tamheshimu Bwana. Alipokuja Yeremia akasema, pamoja na kwamba Yeremia amekamatwa, mimi niko upande wake, kwa sababu yeye pia anamwamini Mungu aliye hai. Matumaini yake ni kwa Bwana, na yale anayotabiri huwaga yanatokea. Wamemwingiza shimoni ili afe, ninasema hata kufa. Ninakuinulia watu ambao watapambania maisha yako, watapambania nyota yako, wapambanie biashara yako. Hao si watu wa kawaida, ni watu wenye nguvu zaidi yao. Wale malaika wa vita wapambanie maisha yako. Hebu wapokee hao malaika wa vita, wapambanie biashara. Hebu wapokee hao malaika wa vita wenye nguvu zaidi yao, ili vitu vyako viweze kuwa salama. Sema fire. Hey! Yesu.